Tuko kwenye international break kabisa. Hii international wachezaji wanachezea timu zao za taifa, na nikasema sitaisahau Ligi Kuu Taifa Kenya, na leo inaangazia wafungaji bora. Hiyo chati imesimamaje? Chati yenyewe inakuja kwenye kiwambo cha runinga yako na imesimama hivi. Nafasi ya kwanza anaongoza huyu si mwingine ni mshambuliaji wa timu ya Gor Mahia Benson Omalla, ameshafunga mabao yake 16. Anafuata kwa karibu sana na raia wa Sudani Kusini akiwa ni mchezaji wa Kenya Police Tito Okello ambaye ameishatia kimiani mabao yake akiwa ni 15. John Makwatta mchezaji wa Kariobangi Sharks ameichezea AFC Leopards, ameichezea Kenya Police miongoni mwa timu zingine hapa nchini. Safari hii anaichezea Kariobangi Sharks, timu ambayo inanolewa na kocha William Muluya, na timu hiyo imeishafika, itakuwa inacheza mechi ya kutafuta yule ambaye atamaliza ndani ya nafasi ya tatu kwenye kombe la Mozzart Bet wakati watakuwa wanakipiga dhidi ya AFC Leopards. Mchezaji huyo John Makwatta ambaye anashikilia nafasi ya tatu akiwa na mabao 13 ameonyesha kiukweli mchezo ambao unaridhisha 100%. Angalia Kariobangi Sharks mechi zao karibu tano za nyuma amekuwa akifunga mabao kama si matatu ni mawili, kama si mawili ni moja. Yani ametoa mchango mkubwa kabisa ndani ya timu ya Kariobangi Sharks, na safari hii anatoa ushindani mkubwa kwenye chati ya wafungaji bora akiwa ameishafunga mabao yake 13. Chati ndio hii imesimama hivi. Benson Omalla ambaye msimu jana alimaliza wa pili baada ya kushindana na Elvis Rupia Machapo, safari anaongoza akiwa na mabao yake 16. Tusubiri tu tuone ligi kuu ya kandanda hapa nchini itakuwa inasonga songaje weekend inayokuja, labda itakuwa inarudi, tusubiri tu. Sasa kikubwa na cha mno, Champions League kesho ndio kilele na kileleta cha ligi hiyo. Sasa tuangalie hii safari ya timu hizi mbili.